Sikia kwa tuko mkisema Githaiga Washai led TikTokers in doing this. Why was the politician?
Hey. Kwa nini hatukusikia MC Chris let TikTokers there?
Imagine, ngoja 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 ngoja.
Why are you tagging an MP?
There, ngoja nikuulize.
At a certain MP, at dear MP led TikTokers into helping Mama Kaluma.
Now,
Hey!
let us hit the nail on the top now. Githaiga, I want you to relax. Bishop Kiengei, whoever and comes there as a politician, stop giving them our own crown. Stop making it look like it is so big that they have done there. They're doing so little, but the mudomo out here is so big.
It's so big. True. Politicians are politicians.
Na ule mwenye atakuwa anaongoza hiyo siku, Bishop Kiengei, umesema wewe ndio unaongoza. Kama ni wewe unaongoza, weka politicians aside. Kwanza wapatie the last, yani mpaka wakuwe wa mwisho.
Tuongee sisi wote, alafu wao waongee.
Yes. Time yetu.
We are not parliament that they must be given a chance.
Ah.
Sisi sio hatuko bunge.
Hey.
Wakae na huko mwisho.
Imagine Githaiga,
Hata matoleo yao watoe kwa roho wasitangaze. Hata sisi yetu tunatoa na itangazwe.
out of all those millions that Kenyans contributed, only Akisiagi was posted kusema ilitolewa Kisiagi.
Imagine. Hiyo kitu iliniuma, hiyo kitu iliniudhi. Hiyo kitu ilinionyesha, iliniambia literally somebody is taking advantage of this. Somebody made their name using that. And if you allow, they will continue to do that. Ati watu wanashaga milioni 10, milioni 5, lakini somebody because anataka jina anaweka okay, sasa tufanye hivyo ndio tupate jina. Nobody anachanga ndio apate jina, but them because they want jina, they go to Tuko, they pay, they go straight to what, to Daku News, they pay, they go to what?
No one.
Ah.
Again, I want to speak again in this. Kenyan politicians and Kenyan government should stop feel intimidated by us. Thank you so much.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Not go any further. That one cannot go anywhere, tafadhali. My people, I'm telling you, it cannot go anywhere. I felt very bad. I felt very bad. Embarambamba alitoka Kisii akakuja kwa kina Kaluma Boy. Wacha nikwambie, let me tell you honestly, the first time mimi niliona Kaluma Boy and the first time I even knew his story, I swear hata sikujua. Thank you for the roses. Thank you for the roses. I swear mimi hata sikujua ni Mkikuyu because I did not expect. Nikimwangalia hivi sikumuona kaa ni Mkikuyu. I felt it. Fake Tisian sikujua nakaa huko Rift Valley. It's very wrong. Watu wakuja waseme ati they did it for their boy, let us do it for our boy. Let us embrace each other. Tukisema hivyo ati Wakamba waende kwa kina Benja, it is not fair. Tukisema Waembu waende kwa kina Mama Gift, it's not fair. It can only be fair if everybody came together, put their, and you see what we can do when you're together. I am very sure kuna watu hawafurahi. Fearing, niko na uoga mingi. TikTokers very innocent will fall for that trip, for that trap. Because unaona hata hii trend ina happen hapa at they did it for our Tizian, they did it for their Kaluma, we do it for our Tizian. That was discussed somewhere. People sat down, discussed it. Hii mwezi wametushtua sana. TikTokers wakienda 1 2 3, hata si tuwashtue, tufanye tufanye, leteni hii trend, fanyeni fanyeni. Na don't fall for that trap. Don't fall for it. Ours is to help each other. Ours is to help each other without the interest of outsiders. No matter, hakuna outsider interest zake ya TikToker. Hakuna na haifai kukua. So let me not see akina Cheryl mkifanya video mkituambia ati they did it for their Kaluma boy, let us do it for our fake Tizian. That mobilizing your people. Hi my sister. Kioi. Hi auntie. Please, please, please. Please, please, please.
Tunaenda kama kusaidiana kama TikTokers. Msiitikie watu waingie kwa hii msaidizi yenyu, wakuje waidivide, wakuje waikanyaganishe, wakuje waifanye hivi. Ah ah. Please let us agree. The same way we have all agreed, tunaenda kwa Mama Gift. The same way people, kila mtu alikubali ni kwa kina Kaluma Boy. Na kila mtu amekubali ni kwa Mama Gift. Please come and bring your agenda on the table. Let us all agree that we are going to see Fake Tizian on a certain date by the courtesy of Fake Tizian is a Kenyan TikToker who deserves to be visited by TikTokers. Not giving us quotes at they helped their Kaluma boy, we help our Fake Tizian. Tutaenda kwao lini? Tutafanya Let us be responsible. We are all TikTokers. Let us stand up for each other. Don't fall for the traps of people seated in political spaces. People seated in political spaces and influential spaces huko mbele wanakuja wanawa influence. Alafu mnakuja hapa mkituwekea ati quotes. I'm telling you that is very wrong. It is very wrong. It is just wrong. Let us not fall for that. Let us not fall for that. Mimi sitaki kuona Wakamba wameamka. Wakamba nao waanze kuweka ati they did it for their Kaluma boy. Let us do it for their Mbenja. Do you know how bad that would be? Na mimi nikuje niseme they did it for their Benja. Let us do it for our Jiko. Do you know what that is? That is dividing people at the middle. Kila mtu atafikiwa. Hata mimi nikitaka mkuje mnione, si mkuje mnione, kwani lazima mtu anakuja kusaidiwa? Si tunaweza kuja huku tucheze dama? I mean, wacha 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 ujiga. Please. I've seen that trend in the morning and it has made me thinking, what the heck is happening? What the heck is this? Why would people put this? Na nimeona ni so many videos and I've seen, and na mimi sijaogopa kusema those videos are coming from Kalenjin creators led by Cheryl Gabriela herself. That is very wrong, Cheryl. It is very wrong. Whether people discussed that in a WhatsApp group, akina Rap Uria, I'm telling you, it's fine. You people may have interests and you may have the Kalenjin interest at heart. But can we, as all, as a TikToker, as a group of TikTokers, agree these things and TikTok here? Na hata hakunaga mkutano ya WhatsApp ya tulikutana tukaamua kwa mama, kwa kina nani? Did we meet somewhere? Tukaamua kwa kina Kaluma Boy. Did we meet somewhere outside? Is there 10 people who met somewhere outside? Wakaamua kwa kina Mama Gift. Is there people who met somewhere? Wakaamua kwa kina Benja? Nobody. Just propose it on TikTok without putting that tribal thing. Just propose it. Guys, tuko na huyu wetu anaitwa Prince Tizian, Fake Tizian. Si mgonjwa, lakini mkiangalia hali yake anahitaji usaidizi. Twende tukamuone. We will put a place. Tuone, okay, watu waanze kupropose, propose, propose. Tuende kwa kina Fake Tizian, embrace him as TikTokers. Akiposta postiwa kale. Akiposta postiwa kale, anapostia TikTokers wote. Please don't, wacheni kujitenga hivyo. Wacheni kuanza kututenganisha hivyo. Please. Msianze hizo. You are playing a card of other powerful people and you are falling for that, and you should not fall for that. Fall for that during politics. Wakati wa siasa kuja uambie watu wenyu kujeni tukachaguane na huko. That's fine. Please don't fall for that because we are helping each other. Msianze hiyo. Msianze hivyo. Na for the first time I expected such things to come from Lake. Watu waambie kwani hamkuji Kisumu? Niwaambie at least hata tulikuwa tunapanga hata Kisumu should be next. Actually we should visit. I want a road trip, a longer one. We should be able to go na huko after kwa kina Beja. Lakini honestly, I've not seen them having a problem with it. Niliona kwa kwanza kwa kina Karuma hata JCM kulijaa Wajaruo hivi. That is what we should do. Nataka kuona tukichukua madudhi twende Kisumu. Tuchukue madudhi twende Mombasa, because that person in Mombasa is a TikToker. Ah. Jesu ariho maundu mathiaga wega. Please drop that. Drop that. Don't fall for that trap. Na mimi nawaambia, muna fall trap of powerful people seated somewhere. Seated meeting in WhatsApp. Seated. Na wewe wacha kushinda ukirepeat the same comment. You thought Gen Z, you thought Gen Z si tribal. You don't have to repeat the same comment like a fool. Ah. You are not making a point. We are 1.4 thousand people. Wacha tuone comments za wengine. You don't have to keep repeating it. Ah, wachana nayo.
You know, ukiona sisomi comment yako, it means it's irrelevant to me. Because mi ukianza kuniambia, me I know they are being influenced. So mi nikiona ni irrelevant hata siesi nini. Kuna wengine wanaandika sijui nani ni tribal. Wachana na hizo comment. If your comment is irrelevant, I won't read. You don't have to copy paste it like a fool in the comment section. I have seen it. Honestly, I've seen it. All of us, 1.4 thousand people have seen it. Don't have to repeat it. Hizi mavitu ndio zina, na hawa ndio watu wanajua kuchochea moto. Kuchocha, kuchocha, kuchocha moto, kuchocha moto. Wachana nazo. Please, we won't. I've seen that and I've imenisumbua hadi nikajiuliza, how do we start this? It started yesterday by, kama ningekuwa nimejua kutoka jana ningeuliza maswali mbili tatu. I know some people from there, najua kina Jantex, najua kina Cheryl, najua Rapuria, ningewauliza what's happening. Ndio niwaambie, can you stop this please? Can we embrace each other as TikTokers kwa kusaidiana please? Okay? Sikujua imeenda hivyo sana, but I hope sijaingilia watu na sijasema kwa ubaya. I've only said it as TikTokers for us to maintain this unity. Please, for us to maintain the unity, we have to embrace each other as TikTokers and don't look as mimi ni Mkikuyu. Please don't. Don't. Hizo maquotes mnatuambia they helped their Kaluma boy, and Kaluma boy, it's very wrong to say Kaluma boy alisaidiwa na Wakikuyu. Nateteaga Wakikuyu to the core. But saying Kaluma boy alisaidiwa na Wakikuyu, I would also be very wrong. I would also be very wrong. That is very wrong. I swear, everybody helped Kaluma boy. Everybody sacrificed to go all the way to help Kaluma boy. So I think that should be the spirit with every other person. Mama Gift, we should go more than we went to Kaluma boy. Waimbaji wetu tunataka kuwaona huko, wasanii wetu tunataka kuwaona huko. Si ati nyinyi ndio mnakujaga kutuita tunakuja kila siku Bruce Springs. We also need you. Na mimi hawa watu wananiambiaga tuwa support. Me, I'm not even posting. If you watch, I've not posted. I don't want, because you are also not ours. You cannot be ours and you don't stand with us. Unajua hawa wasanii pia wanakuwa na drama sana. Githaiga nitagasie Mugithi, Githaiga nitagasie, Githaiga nitagasie. Lakini wakati sisi tunawahitaji nyinyi mtutagasie. You don't do that. You don't stand with us. You don't even come for us. You don't even help. What is wrong with you? Waimbaji wetu mnaibiwa pesa kwa mabaa, tunalala usiku tukipiga kelele. TikTok tunakuja tunapiga kelele kwa support, lakini tunakuja mpaka kwenyu, you don't even come. You don't even. Lakini mnatuita Bruce Spring jioni. Bruce Spring jioni. Mnaenda huko mnataka tukuje huko Sunday, kila Sunday kutushota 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 kutuchota. Na we have to give each other guys. Hakuna kitu mzuri kama watu wa balansiane. There is no urafiki ya ujinga kama hii urafiki ya one side benefits ya vimelea. Vimelea ati mimi ndio na benefit from you but you are not from me. Ati ikifika ni wakati ya kusaidiana, that is business for TikTokers. Lakini ikifika ni wakati ya makonsati yao na magemi na manini, it is TikTokers wanaambiwa, influencers wa TikTokers, tuitieni TikTokers kwa event zetu. We are supposed to see you standing in those platforms. We are supposed to see you coming and supporting those TikTokers because they do come and support you. They come for your events. They do come for your megithi. They come for your everything. Please come out for them. Sisi hata hakuna kitu, sisi hakuna kitu tunakula. Ni tunaenda kusupport mmoja yetu. Kuja hata nyinyi. Tunataka kuwaona huko. We want to see you. Nini festival? Ah, watu wote wanataka festival zao hapa TikTok. Hii inaitwa aje hii? Inaitwa hapa Califo Ruo Festival. We want to see you coming in those events ambazo TikTokers wana unite kusaidia one of their own. Akina Obina. Obina, wewe YouTube yako inapata followers from TikTok. It is TikTokers who give this YouTube of viewers views. You know very well that your videos trend in TikTok than they even trend elsewhere. Please, we want to see you when TikTokers are uniting. We want to see you there. Please come and stand up. Na si lazima hata utoe ngiri 10. Just come. Because it is us who support you. It is us. Wewe mtu, wewe ndio unashukuaga mpaka TikTokers. Ukiona kabisa kabisa, thank you pretty woman. Obina, ukiona kabisa interview zako zimeenda south. Umeinvite akina Khaligraph, akina nani, akina wanasiasa. Umeanza kuona umeanza kupata 300 views. Unaitanga TikTokers.
Kioi kuja. Na una make sure wame display in TikTok ndio TikTokers wakuje. Please come and support others. Anybody who benefits from TikTok should stand up when TikTokers are benefiting each other. Please, even Obinna is a TikToker. Even everybody, everybody, please show the willing. Na ndio maana nimesema tukienda Embu, nataka kuona hawa TikTokers wote. Hawa wote tushikane mikono twende Embu. Cheryl Gabriela, kama najua hii utatumiwa video 1000. Na najua hata labda uko hapo na Kasuedo. Cheryl, nataka nione ukiongoza msafara ya kuenda Embu. Sitaki kuona ukikuja kutuambia ati they helped their Kaluma boy, we will help our fake Tizian. Sisi wote tushikane msafara twende Embu, na hivyo ndio tutashikana msafara twende kwa kina Tizian, huyo fake Tizian, na hivyo ndio tutashikana msafara twende Kisumu, tushikane msafara twende Mombasa, tushikane msafara twende Turkana. That is what we will do. Yes. Tuache hii mambo ingine ya kuambiana, we are all TikTokers. That is what we should do. Hii mambo ya kuambiana they are doing it their own, their own. Tigai wana ocio, watu wache upuzi. Na nimeambia, and those people, and I want to tell them, tafadhali. Those people who know they are behind hii mambo ya fake Tizian kuambia watu fulani wa a certain tribe ati waandike quotes ati they helped their Kaluma boy, we should help our own. Shame on you. And shame on you for trying to divide TikTokers. Shame on you. The fact that we even met, discussed, decided to open a group, and you decided to influence, and shame on you, by the way. Shame on you kabisa. Shame on you. Hapa tukichagua kwenda kwa kina Kaluma boy, we never met in any WhatsApp group. We never said it is a certain tribe. Tukichagua kwenda kwa kina mama Gift, hata hakuna mtu tuliuliza, sisi wote we decided as a whole na tukachagua siku. We never met in any WhatsApp group to decide that. There is no WhatsApp group. People have decided to go to, then you discuss and then you bring it and then you call your influencers to come and trend videos, a tribal tag. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Just shame on you. Shame on you, shame on you, shame on you. I want us to support each other. Wenye tunaenda kwa kina Kaluma boy. Watu hawana nini, watu hawana nini, watu hawana nini. Tulienda huko na tuka support. Full house. Full house. Mimi hata sikuwa najua. I even never, wacha hivyo. Even people who went, me sikuenda kwa kina Kaluma boy for instance. I never went there. And I'm a Gikuyu. I never went there. I made only one video or two about it. And people went away from Mombasa all the way. Mtu Mswahili Mdiko. Give us a break. Give us a break. Na nimesema if these TikTokers post videos on TikTok, they post for TikTokers, they don't post for a certain tribe. Mimi Githaiga nikiweka video yangu hapa, kila mtu ataona. Kaluma Boy akiweka, kila mtu ataona. Fake Tizian akiweka, kila mtu ataona. The good thing is we should all unite. We should all unite in helping. Now this one is the TikToker we are helping. Let us help them as TikTokers. Because honestly, mkituambia ati they helped their own, we help our own. Mutashindana the next two projects. After that, it's dead. It is dead after that. Mutashindana, yes. Mimi najua watu watashindana. Naye Cindy atakuja atuambie na sisi tunaenda Kisumu na mali safi. Atuambie mimi mali safi Nyakwar. Luo TikTokers tunaenda Kisumu. Na aseme tena sijui nani TikToker, tunaenda kusaidia mtu wetu. Mombasa TikToker tunaenda, mtashindana 2 times. Iishe, dead, kila mtu abaki na shida zake. Please. Please. Let us stop that nonsense. Okay? Let us stop that nonsense. Tarehe 26 tunaenda kwa Mama Gift iko Embu. Kuna watu wameanza kuenda, akina Mziza family walikuwaga huko juzi and so many people have gone. That is the best thing to do. Kwa Mama Beja pia nimeambiwa ni Ukabani. Ukabani tutaenda pia and I've seen people have gone and thank you for that. Okay? Thank you, thank you, thank you for that. Na tutaenda tu penye mtu ataweza aende. Tuache hiyo kakitu. Hiyo kakitu imenishtua asubuhi. And I was like, I hope these people don't fall for this. I hope they don't fall for, I hope they are just wiser. I hope ni werevu kidogo. But look at them. Haya.
Nani, niko na moderator hapa. See the projects are here with their pseudos. You can see them, pseudo, 0 followers, 2 following. You can see they are here. They are very mad that Githaiga is trying to stop it. And we will not let you come here and have some nini. Mnaona wamekuja. They are very bitter, and I'm telling you, that trend was not for it was not for ati bahati baya. Some people orchestrated it, and they want to infiltrate TikTok, and they want to bring their thing on TikTok. That is what they want to do. They want to do that. That is what they want to do. We are not going to let them, and we will not let them, and we will make videos, and I will call everybody, and I will call upon everybody. We should make videos to condemn, and we shall condemn na to condemn. Na kila mtu akitoka hapa, go and make a video and say we are helping each other as TikTokers. Tunaenda kwa kina Mama Benja kama TikTokers. Tunaenda kwa Mama Gift kama TikTokers. Tunaenda kwingine kama TikTokers. Hatuendi kama watu ambao ati tunaambiana ati TikTokers wa mlima twende Nyeri, TikTokers wa huku. That is not what we should embrace. Tusi embrace hiyo. Those are political. Na mimi najua. You know me, I know. Mimi I know. Ni kama fanya kuna kwanga na trends za Twitter. Unakutaga a certain group of bloggers paid free. Trendisheni hii ishike. Please don't fall for that. Don't fall for that. There is a very good reason we say we don't even want politician. Mimi actually I'm the only politician who goes and nitawasha kuenda hizi vitu. Hata mimi nitawasha kuenda, nitakuwa na nini, na watagasia tu. Na watagasia tu. Because there should not be politicians. So that does not stop. The traditional does not stop. The traditional should not stop. It should be going as TikTokers. That way. TikToker wote. Evil. There were times that wacha niache kuongea sana. But that is what we should do. We should not fall for the traps of those high in power. Watu ambao wanaenda na maviririki na machopa, wanakaa chini wanaona hey, hey, iko hivi. Haya, chocha chocha TikToker wetu. Waambie sisi tumewachwa nyuma. Nani, we have only gone for 2 projects. One in Nyeri, we are going for another one in Embu. Actually one. The third one is in Ukambani. The fourth one, I don't know. It will come naturally. The fifth one, I don't know. It will come naturally. People have already started giving suggestions. Everybody has. Siniona mwingine ameandika tunaenda kwa Moeshaki. Na akiandika Waruya tuende kwa Moeshaki. No, people have the rights. Kila mtu anatengeneza ka video kake na anapeana ma suggestions. I don't even know some of these people. I did not know Kaluma Boy until 2 days ama 3 days before watu waende kwao. I did not even know Mama Gift. Mimi nimemuona juzi Prince Benja, hata nilikuta ashanitumia message. I never knew him. Watu wanaandika, watu they will come, people will come together and agree. We have seen them here in TikTok. We will agree. Are we together? Talking about politicians, how is Baba? Susan, mimi nimeona ningesoma nikuwe daktari uniulize hiyo maswali ama nikuwe PA wake. So mimi ukiniuliza how is Baba ni kama tunakaa na yeye. Kati ni uloria. Ni mimi unauliza? Kama ni mimi unauliza baba ako aje, please. I am not Ida Odinga. I am not Ida. Kuna maswali mengine unauliza Ida. Mimi niulize how I am doing. Ida Odinga ndio unauliza hiyo, sio mimi. Hey, how am I supposed to answer that? Bro yake alisema ako India. Good. Si uko unauliza Oburu Odinga. Unauliza Oburu Odinga. Mimi Githaiga kama nimefaa hii uko na nakaa Raila. Wajana na kaka ona hana Raila. Hey. Anyway, mimi I will not speak about anybody in terms of amekuwa akitrend my health na nini. I have seen the back and forth. I'm really a good political. I love politics, but I will not speak about health. Unajua health ni kitu ambayo Mungu anatupatia.
Na nobody wants to wish another one bad. Hakuna mtu usitakie mtu mabaya. Nasemi umemtakia mabaya, umeuliza tu. Nasema usitakie mtu mabaya because I've seen it. Usitakie mtu mabaya kwa sababu ya health yake. Gutiri mundu ungienda. Hakuna mtu anataka health ya mtu ikue baya, whether ni ya Raila, whether ni ya nani, whether ni ya Gachagua, whether ni ya Moi, whether ni ya nobody wants anybody having a bad health. We all have grandfathers, we all have grandmothers. We don't want them feeling bad. We don't want them having health issues. Those people, they are politicians, but again, they are parents, they are grandparents. We don't want them having issues about health. So I'll not discuss it. Mimi health ya mtu. Alafu huyu mzee, unajua huyu mzee hata kama mnaonaga nilikuwa na maneno na yeye, huyu mzee nilimkampenia 2022. He was my presidential candidate. Na huyu mzee ashaituma nikasikia vibaya sana. Mnajua wale watu tulikuwa Azimio. Mnajua ile heartbreak ilitupata. Mnajua kulia tulilia hii TikTok, you know. You know tulilia tukibiagwa huku na Raila. Hmm? I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. Ulikuwa unasikia hiyo kawibo. Hmm? Unasikia machozi hapa. Eh? Back to know I'm on my way. Na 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 na. The train is what? Ai baba. Ai. Tulilia TikTok. Tulilia. Tulilia. Ai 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 ai. Sasa hiyo wametuwekea baka nini? Wametuwekea baka red carpet. Wametuwekea baka red carpet KICC, wameweka mabendera, nimeshatagasa kulingana na vile kunaenda, tumeshashukua. Nilikaa bila kukura, nikachukia watu wetu, Kwa hivyo huyu mzee still siwezi muishia mabaya. I can't wish him mabaya. Ati ni sasa nikuja hapa nimuishia kwa na health mbaya. I don't wish him bad health. I can't do that. We really cried. We really cried for him. So I really wanted him to be president then. I currently don't want him to be. I think kuna vitu sikuwa nimeona, saizi nimeona. So, but that does not mean that I should wish him bad, okay? Kwa hivyo maswali ya health, how he is doing, where he is, endeni mkaulize Ida Odinga. Mimi nisha heal. Hapo kafikifia niuzie tume move on. Hata mimi nili heal. Mimi nili heal. I healed. I healed and moved on. Hiyo ni salamu kwangu. Mtu anaitwa Maraya anasema ni salamu kwake. Huku niliwaambia Maraya ndio ameja sana. Ndungita Maraya kile ali. Please. Ukiamua kutusi, tafutaga matusi wengine, msuli msuli. Apia mtu ako na sura gumu kama ngozi ya matako. Weta modo Maraya na ni moli. Unaona huyu anaita mwingine Maraya comment section, anaambiwa hiyo ni salamu kwa. Mkikosana na mtu comment section, hata mimi mtu akinitukana kwa comment section, mnataka kumpasha. Usimuite malaya, labda ni malaya, labda hata ako lodging. Twakora lodging. Mimi kama mimi ukiniita malaya ama Githaiga, wewe ndio maana una mesa dawa. Excuse me, na mesa daily. Kila siku ni kama daily. Na mesa kuliko boro na daily. Sasa hiyo unaweza niambia kitu ati kubwa. Miaka 9 nya nya mbegu mbegu oh muthenya mbegu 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 mbegu. Siku moja ukuje uniambie Githaiga nitakutukana na dawa. Are you okay in your head? Are you okay in your head? Eh? Maraya maraya maraya. Mimi unaniita maraya? Kuja uniombe tips. Mimi na jina ndio baya. Hiyo ni kazi mzuri sana, imenisaidia. Mimi imenilipia rent. Nimesaidia wamama single mother hawa wanaga baka. Wana mtu ananiambia Githaiga mtoto wangu ako nursery, naenda najiusa na kusaidia 300. Na wewe na kino na doredia. Alafu unaniita maraya, mimi nitashtuka, siwezi shtuka. Siwezi shtuka. Jina ndio baya. Some of us wamelelewa wasasi wetu wengine, na ni kuongea tu ukweli. Wasasi wetu wengine hawajakuwa maraya, ama unadhani hawa watu kwa barabara hawana watoto? Na hiyo watu imewalelea na hiyo kasi, na wakakuwa watoto wazuri, wakasomesha hadi university. Watoto yao ni madaktari leo. Please, jina ndio baya. Hmm? Kasi ni kasi, jina ni baya.
How are you, my sister?
Wengine madaktari na mko na madeni. Uliza maraya gani ako na deni? In fact, ma client ndio ako na madeni ya maraya. Ithuĩ tũtikoragwo thirĩ. Hi Peter Kioi.
Nakusupport malaya. Yo, wasikusumbue na umalaya yako. Kuna malaya yao imepotea.
Wewe ukitaka kunisupport kuja ununue.
Umbwa wewe.
Si ununue, si uko na pesa.
Takataka wewe.
Kama unapiganiwa na wamama inamaanisha uko na pesa, kuja ununue support kasi yangu.
Kasia. Sasa iko wapi wewe?
Kio iko na siku hizi una turn red. Sijui kama unafanya facial ama ulinunua iPhone.
Oh,
Unaanza kukaa Tizian.
ni nyamaza wewe.
Ni
Mimi ni meno mbili ule wa kitambo tu.
si meno mbili umeanza kutoa katint. Either unatumia kama mkorogo. Guys, are you seeing?
Hakuna shida. Wewe
Mnaona Kioi ana
mimi sikusumbui na umalaya.
mpaka
Na mimi sikusumbui umalaya.
huku ina mkorogo.
Ni simu.
Unajua pia na pesa na hapa.
Hapana. Nakuuliza. Ngoja, nakuuliza. Mbona umevaa jacket, shati, kofia, unakaa kama mtu mwenye anaenda shamba. Ni nini?
Nasikia baridi of course. Sasa nafaa haka, nasikia joto. Chukua game.
But you look smart.
Cheza cheza. Nani nakwambiaga mimi si wewe. Unasikia mimi niko na homa, nimevaa hivi na niko na homa, mapo yangu hii imefugana. Unasikia venye naongea. Mimi niko na virusi na leo.
Wewe chunga, angalia wewe, angalia virusi sikumalize.
Kwa hivyo lazima nijitake care, nikuwe na masweta. Mimi huwezi nikuta bila sweta Kioi.
Angalia virusi sikuwe, tunakutaka ukue MP. Ni MP.
Lazima nisichuge, ne nazilea lazima nizichuge.
Jana nimekupigia sasa, sasa nikwambie.
Ni kama mtoto.
Ngoja nikwambie.
Eh?
Mimi nimekuunganishia deal. Ni vile hauko unajua.
I called you, you called me?
Nikakupigia simu.
I called you back.
I called you.
I called you back, you never picked.
Pole basi, labda nilikuwa mlevi. Sasa kuna kamama kanatafuta women rep in Nairobi.
Times two. Victor!
Wewe watu mnijibu.
Haika baba.
Umanyoko. Mimi nilikuwa na shida nikiambia watu hapa alafu hata hawanipatii za soda.
Sasa unatupatia mashida ya ma MC, ya ma MP.
Kwenda.
Ehe, sasa tupe MP.
Sasa akanipigia akaniambia akiwa na Nyakwar Janeko.
Ehe.
Akanipigia akaniambia jana ndio nilikuwa niende sasa meeting, lakini itakuwa leo saa 10. Akaniambia niko na JD yako lakini nilikuwa nataka tukutane na Githaiga Washai na wewe na Nyakwari.
Ananilipa.
Ngoja utulie kino.
Oh.
Nikamwambia mimi kwanza nataka JD imelipwa tayari kwa Nyakwari yangu.
Eh, yako na JD.
Nikaambia Githaiga, Githaiga unajua anakuanga na gari lakini ni ile kubwa inakunywa mafuta mingi, so utamtumia ka 20 ndiye akuje. Ukimtumia 20 hawezi kosa kuja.
Anataka nini? Eh, katwedi ni ya kukuja, hiyo ni fair, hiyo ina shida. Hata wasichana wanatumiagwa transport. Ehe.
Sasa unajua sasa utatumiwa, unajua utatumiwa, unajua nitakuwa huko.
Akinitumia katwedi kaa sasa nimeharaa sana. Ndile kidu. Akinitumia katwedi siwezi kataa kwenda hiyo mkutano, lazima niende mkutano. Unajua pia nyinyi wanasiasa hao ni wengine. Kazi yao ni kutaka wasapotiwe, wasapotiwe na hakuna kitu wanatoaga na wote wamekuwa magafana. Ya tuteke keo hii hakuna kupatiana support bure.
Nakupea siri
Keo hii sisi hatuishi kutaputapu miaka yetu yote.
huku
Mgongo yangu inauma. Hakuna fenye tuishi kutapitapiana hapa.
hapo,
Kwani sisi ndio nini? Mtu akitaka support yetu, ladies and gentlemen, they must, si ndio?
lazima waoneshe support. Yes, Dangote.
Yes, na hakuna kununuliwa JD ati upatiwe JD moja ushinde ukiiba mtu huku ni kama wibo. Ah ah. It's time kio hata wewe uchaguliwi kitu, uchaguliwi kitu, lazima upate pesa. Twende naro ehe.
Nikamwambia na ukitaka MC utachukua Chris, sio nimemuunganishia ukienda kufanya debe, lakini
Eh. Eh, huyo anaweza kazi.
nikamwambia ukitaka viewers huku wananunuliwa viewer 200 wanakuanga 20,000.
Alete uga.
Lete unga.
Alete uga pia apatie comment section giridhate.
Comment section nimewatetea, hakuna mtu sija press mali yake.
Ya uga. Eh.
Nyinyi mnipatie roses.
Omodo amudo make meli meli tutaptap jina yake.
Patie roses 8 nyinyi.
Hey, we. Si hata watu wakienda kwa mikutano ya Kindiki wanapewa pesa, hata huku wakikuja tu wanatupea eh?
Tumnipe roses 8 nyinyi mapana.
One rose.
Nikawaambia comment section wakikujanga TikTok kutap uanga wanapatiwa unga ya 500 500.
One rose. Eh.
Sawa.
Mm.
Nikamwambia na pia kukupost inakuanga 20,000 post moja.
Na haikai 24 hours. Kwani hapo si tumetengeneza?
Ah, mimi atakaa tu ikae hapo 24 hours, sina shida, kwani nakula post namtolea nini? Acha tu ikae.
Kwangu akai, kwangu akai, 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 kwangu akai. Ah.
Sasa unamtoa iweke wapi hiyo mavideo yake eh?
Sasa leo nitaenda nisikilize kitu mananiitia. Unajua leo ni siku tu ya JD, alafu sasa nikisikia ni hiyo kazi, nikisikia ni hiyo kazi,
Victor! Victor, asante. Ya Madhai.
mimi nakupatia. Unajua nimemwambia you can make a good collab because Githaiga wants to be an MCA and you want to be a member women rep.
Huyu anataka kuwa nini?
Now you think
Anataka kuwa nini? Huyu anataka nini?
Women rep.
Mimi ni rep.
Eh.
Hii wacha nione kama niko na favorite. Sina favorite so far. Kwa hivyo wanaweza ni convince.
Sasa unajua Githaiga ile kitu na kuchanua ni moja. Sasa hivi unajua hauna kakitu ya campaign sana. Zote huku tutakusupport lakini hauna kakitu ka campaign. Kusanya kusanya.
Nitashaga TikTok.
Utachanga.
Nitashaga. Sasa nitafanya nini? Mimi mshanishagia. Kwani mimi ndio siwezi shagiwa Kioi? Hata mimi nitaweka harambee.
Sisi tutakuchangia. Tutakuchangia.
Sasa nitafanya nini? Unataka kwani unataka nitalima pesa? Lazima nitashaga, hata mimi nitaweka mshago, hata unawekaga unakuja Baba Siduna unatuwekaga mshago. Cindy anataka mshago, Nyakwara anataka mshago.
Hata
Kwani mimi sitawahi shagiwa? Hata mimi nitaweka mshago yangu ya kabini wakati ikifika.
tutakushagia sisi, hakuna shida.
Good.
Kwanza hiyo siku campaign yako mimi nakupatia, ukianza hivi nakupatia 20K.
Wakati itafika Kioi, nitakukumbusha na hii mavideo yako.
Mimi sina, unanijua hata umeharibu siku hizi. Ile siku uliharibu kuharibu pesa yangu nikikutumia pombe mpaka huko kwako ukakataa kushika simu ya Raida.
Ah, si unitumie basi pesa sasa hii. Ushida yake hapo ukiniambia unanitumia pesa, sina kitu nitumie. Send me.
No, leo ni county.
Si unitumie hata county, si ni msuri. Kioi, unajua county ni kidao. Domela.
Naenda shai. Sawa, ninaenda shai, usome namba nisitume.
Eh. Sawa, nitumie saa hii 0791 kinyone. Hajui nikiunganisha hiyo kaunti mbili niko na gunia ya layers. Kwanza ya unga. Unga feeds. Niko na kaunga feeds. Hiyo ni kofia gani Githaiga? Ni tukofia twangu mwachage natu. My tukofias are my tukofias. Unajuaje kama hii ndio inaniletea nyota? Sinasikia watu wanakujaga na nyota. 0791 360 831. 0791 360 831. 0791 360 831. Tutakuchangia za campaign. Honestly, sina place mimi nitatoa ati pesa ya campaign. Nitatoa hapa kwenyu. Nitashaga tu huku kwa online. Huku Facebook wapi? Huko ndio nitafanya. It's okay. Si hata akina Raila wanachagiagwa. Si kila mtu anashagiwa Takasagwa, si alisema watu washage. Sasa mimi ndio nitakuwa mbaya nikikuja kuchagisha campaign. At least it's for a cause. Ama nitaweka aje billboard?
Haya.
0791360831.
8 roses, 8 roses, 7 more, 7 more roses.
8 roses. 8 roses, 8 roses, 8 roses.
Nimeshatuma. 8 roses. Nishatuma. Angalia confirm.
2 roses. Umetuma? 2 roses.
Yes.
We Mwiti, umesikia Mwiti? Tunapanga venye tutakuwa na harambee ya kuchanga pesa ya campaign next year. Early next year tutapanga harambee. Tumekuinvite. Ukuje harambee ya mchango ya campaign. Hata mimi nishagieko.
Huyo atatoa.
Ujue naenda kukua MCA.
Oh, huyo
Unajua Mwiti achukue simu yangu.
kia tutatu.
Mwiti naenda kukua MCA. Naenda kukua county. Nitakuwa nakutaja huko. Naenda kukua MCA. Nitakuwa napeana chai yenu huko kama kitu hiki.
Pia mimi naona kuna, unaona vile jana nimepikiwa chai. Sasa mimi naona chai ya your current boyfriend na Mwiti wakipatana wakipigana. Da enjoy, nitakuwa hapo nikituma boosting club.
Wapi? Talent nikiwa county, nikiwa kwa governor. Nikitoka hakuna siwezi chukua tena siwezi chukua tu.
Ay, nini? Can you send roses, send whatever you have money na wewe.
Nikikuwa MCA naanza kwenda America, siwezi tafuta vumbi tena, naanza kwenda huko sasa. Hey! Oshio. Felina Kas. Felina Carcera. Huyu ni wapi? Guys, ogeni Kisugu. Felina Carcera. How are you? Thank you. How are you doing? Thank you for the car. Fernira Carcera. Mtu aliye githungu inyui. Simuonge mtu ongea Kisugu. Hello, how are you? Huyo ni kama Msugu.
Rĩtwa rĩu ti rĩa gũkũ.
Githaiga, nimesikia umeaddress hii issue.
Karsera, thank you.
Ile siku tumetoka JCM usiku, kulikuwa na mikutano ngapi? Mbili. Kulikuwa na mkutano ya kupinga kenye ilifanyika na kuna mkutano ya kusupport.
Wapi kulikuwa na hizo mkutano?
Moja ilifanyika hapo kwa hoteli
Ehe.
na ingine ilikuwa Kamakis.
Ehe.
Tukatoka mapema
Mlitoka mapema. Mimi nilitoka mwisho, ehe.
tukakula, itoka mapema tukaenda pale Kamakis hapo nini hapo 11 what's the exit 11, tukaenda tukakula, tunakula kachoma, halafu nikaona message imetokea hapa juu, Kioi, unajua kenye inaendelea?
Kuna 611. Ehe.
Kuna watu wanasema hii vitu inafanywa ya Wakikuyu na wako mahali fulani. Nilikuwa mimi na ule bibi ya Brolin anaitwa Quinta, si ni sawa?
Eh.
Nikamwambia, nikamdanganya, nikamwambia wacha tuendee velo. Nilikuwa sina velo, nikamwambia naendea, lakini basically nilimhepa niende huko the Ox.
Ehe. The Ox kulikuwa na mkutano wengine.
Hapo hiyo ndio ilikuwa sasa ya kupinga.
Ehe.
Na ilikuwa na magari kubwa kubwa na wanasiasa
Sasa wanasiasa ni nani?
na sasa walikuwa na watu wengine wenye malitoa pesa pale mbele. Hiyo ndio the worst thing na kutumia kwa WhatsApp.
Eh, ehe.
Nikashangaa huyu mtu si nimesikia ametajwa alitoa pesa, mbona anapinga ati imekuwa ya mlima? Nikataa polepole,
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna mtu ananibaia kwa akaunti nusu. Washa nipatie namba kwanza tu. Washa tu. Washa nipate hata mimi. 0791. Guys, we huyo anaitwa nani? Newton. 0791 360 831. 0791 360 831. Tuko na mushene hapa Kioi anatupatia. Acha nione kaa Kioi na ulinitumia akaunti yangu. Hata Marieda nafuliza mshua. Kai Kioi ulituma. 158 has been picked. Imekatwa 158, but thank you. Thank you so much. Thank you. Ah, tuendelee. Ehe. Si 731 Munich ni 831 iko kwa bio 0791 360 831 iko kwa bio guys.
mimi nikawaangalia,
Ehe.
mtu akanidanganya akaniambia ati msi wetu malikuwa huko, lakini nikaconfirm malikuwa Al Capone.
Mhm.
So nikatoka hapo nikawacha kita Quinta nikaenda mpaka Al Capone tena, na kweli
Kwenda kuona ma MC yenyu. Ehe.
hata alikuwa anajibamba, mimi hata sikuwaongelesha, nikatoka nikaenda. Ile best bottom line ya hiki
Tulikuwaga nao, tulikuwaga na walikuja kitu saa 7, walikuja wakakuja Juja somewhere I was drinking called Burudani Address. Tulikuwa na Mugithi huko na wakakuja usiku saa 9 huko.
ndani ndani ya dress.
Yeah, walikujanga. Hiyo niona MC alikuja na The Bull na tukafanya mchango ingine ya Kaluma huko. Ehe.
Thank you. Mimi kitu nilikuwa nataka kuambia watu hapa, usidanganyike uone kuna ukabila ndani ya kitu tunafanya. That is number one. Number two, usidanganyike na mwanasiasa uone wanatusupport. They want to buy our loyalty. They want to break us apart. Guys, 8 people to send roses.
Thank you Nelson.
8, 8. Usidanganyike na mwanasiasa. Wanakuja kwa TikTok, wanatangaza vile watatusupport, but they have zero loyalty.
Mimi kwanza staki hawa wanasiasa. That is the only problem I had. Hawa wanasiasa hawafai. Na mimi na shida nikisema hawafai. Kuna fenye mtaitikia watu waigirie hii mafi maneno Kioi. Hii mambo ya kuambiwa mwanasiasa ametoa kompyuta, mwanasiasa ametoa ni sawa, si vibaya kukataa, lakini please toa kompyuta kwa watu ambao walikuchagua. First help that. Wacha sisi tutatoa ile tunafaa.
Like, na mimi nilikuwa na mimi nauliza
Badala ya kuchukua because sio mwanasiasa anachukua ya pesa ya kwao anakuletea ili apate jina. It should not happen that way.
na mimi nilikuwa nimeuliza swali, hiyo swali ambayo inafanya mpaka mnaanza kuona kama mimi ni mjinga. Nimeuliza Dennis Itumbi, namwambia wewe usiongee, mimi namuaddress because simuogopi. Dennis Itumbi, ulikuja kwa TikTok kusema there is a billion set aside for the project and the programs that are run by the youth right now.
Daktari hajalipwa, mwalimu hajalipwa, basari haiko, barabara haijatengenezwa, hakuna.
Lecturer wana dance na dera.
Yes, malecturers hao wote. Nauliza, kwa nini hiyo pesa ambayo unatafuta hiyo 1 billion utuletee tufanye hizi projects zote, mbona msichannel kwa hizo loopholes ziko kwa government?
We will help ourselves.
Kuna wale wanatoa mashamba. Githaiga, let us be very keen because kuna mtu anaweza sema anakutolea shamba, waka fake title deed huko, after some 2 or 3 years they claim back the land. Let the due procedure be followed. Let the due procedure be followed when doing these things.
Yeah.
Na kuna pia TikTokers wenye mnajua mnaenda kupatiwa kakitu ndio mkuje mtu convince. We are not buying that as well.
And I'm telling you, there is a lot of, and I'm telling you guys, I want to, hiyo kitu umesema ya mwisho is very important. There is a probability some TikTokers are being paid to come and push agendas ambazo tunaona kabisa kabisa they are not why we should be doing all this. Ukiona TikTokers wanakuja kusema ati wale walisaidia watu wao, si tunasaidia watu wetu. That one is a paid person because honestly we know that is not what happened. We know tunaenda kwa kina Benja ni Ukambani. Huko si Ukuyuni. Na hata kama tungejua drama yote ingekuja, hata tungechagua kuenda kwingine before kwa kina Mama Gift, but we had already chosen kwa Mama Gift na tukachagua siku na ni Embu. Please, please, please. Next time kwenye tutaenda ni kwingine. Hata si lazima kuwe Ukuyuni ama kwa Kikuyu ama kwa Wakamba, we'll go elsewhere. But let us go as TikTokers. Let us not come here and start making videos at they helped their Kaluma boy. Let us help our person.
By the way, umeongea kitu.
Hatufai kufanya hivyo.
Nimeona ka video ka Cheryl Gabriela.
Na wako wengi.
Cheryl Gabriela, you are a respectable lady in this TikTok. You are one of the kind that we see doing massive things and elevating others. Can you kindly stop tribalism?
Kwanza kwa mambo ya kusaidia ya hawa. Wacheni kusema ati wakiwa alisaidia Kaluma boy twende tukawasaidia sijui wa. Twendeni sisi wote tusaidiane. Kama Tizian anahitaji usaidizi, anatupostianga ni TikToker. Tutaenda kwao sisi wote. Si ati they did it for their own, let us do it for our own. Ai.
Mutu Githaiga, the time we start saying let us do it for our own, we have diverted the whole thing and we have diverted the attention na tumesha break it. It will never be unity again.
And we will allow those politicians to have their say now.
How can you guys stop? Hata kama hamna gift.
Because they want to break this. That is what they want.
Umesikia? Saa hii Githaiga, it will be hype, so much tutakuwa hypocrites tukuwa tunasema kuna our own. We are Kenyans. Where will be the unity? Where will the unity be when we say we have our own?
Imagine.
Thank you, fam.
It's very wrong.
When we say we have our own, we are all Kenyans, Kenyans for Kenyans.
Yeah.
Let us not have that silly cocoon mentality of saying huyu alifanyiwa ni Mkikuyu, huyu alifanyiwa sijui ni Mjaluo, huyu alifanyiwa ni Mkikuyu, huyu ni wetu.
Ati huyu ni wetu.
What is wetu?
It cannot happen that way. It's not right. It's not right.
Unaweza sema huyo Fekisi alifanyiwa.
Hiyo nimeona tu video and I have wondered, but pia nimefurahia Wakenya si wajinga. Nimeona wakikanyaga kanyaga. Nimeona wakiwakanyaga kwa comment section wakiuliza who is we and who is they. It is not right. It is not right. You're not supposed to make those.
It is not right. It is not. For real, it is not. Because na ile ukiona unaanza kuona mtu anasaidika na unaanza kuchukua in a perspective of being tribal, ujue you have just messed up. Thank you.
Akiwa simeso wetu tumeanzia. Alafu mimi nikasema na watu wakuje tu wote nani, tukienda kwa Embu tusiende ati Wakikuyu wanaenda, tunataka kuona kila mtu. We want to see Malisafi there. We want to see Cindy Nyakwar. We want to see Cheryl Gabriela. We want to see all these people coming because we are going as TikTokers. Let us go there as TikTokers. And then mkitaka tuende next, tuenda sijui kwa kina Benja, tuenda kama TikTokers. Si TikTokers wa Machakos. We all go there as TikTokers wa TikTok. Tukitaka kwenda tunaenda kwa kina Prince Kevectisian. Kama ni huko Eldoret, tutaenda Eldoret sisi wote. Not as Rift Valley or Eldoret TikTokers, hapana. We are supposed to go as TikTokers. As simple as that. Don't let anybody infiltrate this movement. Na hii mambo na nitatangaza. Na mimi sijui na ni maoni yangu. Hii mambo mpaka ya wanasiasa kutoa michango kwa TikTokers projects akiishe. Please.
Please.
We don't imagine we don't need them.
Inafaa iishe.
Imagine we don't need them.
Nifanya mimi sikuwaga na siasa. Hata ile kisiagi niliona huko, kisiagi ni 70,000. We can buy that without having a tag of a certain politician alitusaidia.
I wanted, by the way,
That politician ndiye alikuwa na trend tuko. A certain MP has gifted mama nani kisiagi. Kisiagi ni ya 70,000. We could have other people taking that limelight of TikTokers. Watuseme ni TikTokers walisaidia, not a certain MP. You are giving these politicians agenda to trend. You are letting them take advantage. Ah.
nilikuwa nataka kusema hiyo kitu kwa Bishop ya Kiengei, nikaona nitashoma haraka.
I also felt that. Me hapo I felt that. Hizi visiagi za kuambiwa certain MP, kama sasa tunaenda Embu. Huyo MP ni huko Embu. What makes you feel hata kuja hata yeye mwenyewe na aseme na ambiwe hii kisiagi ni ya huyo MP wa huku, huyu wa Ndeiya? No, we are not supposed to do that. We are not supposed to do that. And this is one of those MPs, ukiangalia historia yake, he's one of those who are against the Gen Zs. Thank you so much for that train. We are supposed nani? Tulijisaidia. Tukasimama sisi kwa sisi. We do not need them. We don't need them. Kioi, kwa ile pesa ambayo Mama Kaluma alipewa, I swear pesa kidogo ingetolewa abaiwe kisiagi if it was very necessary tumbaiye kisiagi. I swear mngekuja hata kwako, tuchange kwako, tuchange kwa Githaiga tupate pesa ya kisiagi without having the tag of a certain MP helped us.
Excuse.
Tufai kukubali hiyo. I swear. Hii ati tunajiunganisha hivi alafu mtu anakuja na anaenda yako kwa gazeti. Ati Ndeiya MP led TikTokers into gifting Mama Kaluma. Ah! It is not about a certain MP. Na hata akitoa basi asitangazwe.
Kwanza
I don't want them announced. And I'll tell MC Christis, mtu akitoa na ni mwanasiasa isitangazwe. Hata asalimiane.
yes,
There is no, we will not let you to use at we mobilize people and then you use it for your platform, for your political ambitions. It is not right.
it is not.
Ah, watu walikanyaga, ah, watu walikanyaga.
That's true.
Na imagine a sitting MP mwenye alikuwa against Gen Z.
Let me ask a question. Githaiga, Githaiga, let me ask a question. I knew Mama Gift when she was posting at 900 followers, 900. That's when we started kupatia unga na madawa hivi na nini. Na kuna huyo MP wa hiyo area mwenye anajua shida yake, kuna MCA, kuna county governor, kuna mpaka chief and whatever, na hawakuona shida yake. When TikTokers spotted that one, saa hii najua they are planning because that was massive.
They will come there and ask for microphone. Kioi, we will say before any politician speaks, TikToker wote waongee.
Yes.
There is no politician who is more important than a TikToker mwenye ametoka Nairobi akakuja.
Hello.
We must all speak for them to be given a chance, even saying hi. Yes. Lazima sisi wote tuongee, kila mtu apewe microphone ili are they important? Not to us. Not to us.
They are not.
They are not to us. They are not important to us.
So much for that.
We don't even care about them. They should go to hell. Waende wakajenge mashule na hiyo pesa, wache kuchukua kuiba pesa wanakuja kutupatia ati wanakuja kutusaidia. Ah ah. Go help your people. Go help watu wa kwenyu. Kwa hiyo MP kuna watoto hawana viatu, enda wanunulie viatu. Unless we all talk ndio wapatiwe chance ya kutusalimia. Otherwise they should not talk. MC Chris, MC Xtian, MC Mama na watu wanapangaga mitaratara akina Priscilla wa Imani. We will tutakosana by the way. Hiyo nayo tutakosana. Na hiyo siku nitakunywa, si hatuendi kanisa. Hiyo siku nakunywa hata mimi asubuhi. Tutakosania huko.
I want also to tell,
Before you tell us a certain MP has done 1 2 3, you have to announce all our michangos.
let,
Hata sisi watu wa 300, announce mchango yangu ya 200 kabla uannounce ya huyo MP.
yes. Hello.
Yes. You are not going to give us demagogues there to we are worshiping them and they have to talk to us as who?
And Githaiga, I want
Go and talk to parliament. That is why you have been employed to do.
also to remind, I want also to remind you, you Githaiga, Samuel Githaiga, that you are going to vie for a certain seat. Please, when you get to MCA, when you get to your position, help individually in your area.
MCA.
Please do not involve yourself in TikTokers business. Hata wewe utakuwa politician.
Siwezi kuja kushagia mtu wa Nyeri na kwangu kuna mtu anatembea miguu tupu na ni pesa ya county.
We will not good. We will apply the same energy to you.
I will not. It cannot. It should not. There is no way an MP kwake kuna shule haina mabati and he's giving us 100,000 ati ni ya kusaidia a certain person na huyo mtu already unaona ako na usaidizi ya kutosha. It's not making sense. Kuongea ukweli, the only way to divide this movement, Allow politicians to come in. Allow politicians to come in. Allow politicians to come in. Wana come in, washaanza kuinfluence TikTokers wao. Ati nyinyi tribe yetu, support our own.
Five more people, Roses.
Wame come in, wameanza kufanya michango michango. And then their michangos are given the highest. Unajua kio nyinyi hamuoni. Si vibaya unaweza changa, lakini hizi michango zao ndio zinapatiwa limelight. Mtu hata achangi kitu ya maana, but michango yao inapewa limelight. Kwa ma news wanaandikwa wao because they have done that and now they have a way of getting to the news. Wanajua hao news watu watuko.
Let me tell you what happened.
They pay them, watu watuko wanashinda wakiwaimba.
Yes. Thank you. You spoke my Before they come for that mchango, they have prepared some radio stations, some TV, and some bloggers, especially Tuko, especially Tuko, Tuko, Tuko.
It looks like they are meeting. Mpaka wako na bloggers wao huko. Tuko is a paid platform. Watu wanalipanga tu wafanye.
Sikia kwa Tuko mkisema Githaiga Washai led TikTokers in doing this. Why was the politician?
Hey. Kwa nini hatukusikia MC Chris red TikTokers there?
Imagine, ngoja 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 ngoja.
Why are you tagging an MP?
There, ngoja nikuulize.
At a certain MP, at dear MP led TikTokers to helping Mama Kaluma.
Now,
Hey!
let us hit the nail on the top now. Githaiga, I want you to relax. Bishop Kiengei, whoever and comes there as a politician, stop giving them our own crown. Stop making it look like it is so big that they have done there. They're doing so little, but the mdomo out here is so big.
It's so big. True. Politicians are politicians.
Na ule mwenye atakuwa anaongoza hiyo siku, Bishop Kiengei, umesema wewe ndio unaongoza. Kama ni wewe unaongoza, weka politicians aside. Kwanza wapatie the last, yani mpaka wakuwe wa mwisho.
Tuongee sisi wote, alafu wao waongee.
Yes. Time yetu.
We are not parliament that they must be given a chance.
Ah,
Sisi sio hatuko bunge.
hey.
Wakae na huko mwisho.
Imagine Githaiga,
Hata matoleo yao watoe kwa roho wasitangaze. Hata sisi yetu tunatoa na itangazwe.
out of all those millions that Kenyans contributed, only Akisiagi was posted kusema ilitolewa Kisiagi.
Imagine. Hiyo kitu iliniuma, hiyo kitu iliniudhi. Hiyo kitu ilinionyesha, iliniambia literally somebody is taking advantage of this. Somebody made their name using that. And if you allow, they will continue to do that. Ati watu wanashaga milioni 10, milioni 5, lakini somebody because anataka jina anaweka okay, sisi tufanye hivyo ndio tupate jina. Nobody anachanga ndio apate jina, but them because they want jina, they go to Tuko, they pay, they go straight to what, to Daku News, they pay, they go to what?
No one.
Ah.
Again, I want to speak again in this. Kenyan politicians and Kenyan government should stop feel intimidated by us. Thank you so much. So should stop feel intimidated and telling Safaricom to shut down networks, KPLC to shut down sijui what. We will still do even without them.
We don't even need them.
Thank you. Imagine, let me ask you something. Safaricom, mkifunga laini tusitume pesa ama network tusistream, mnafikiria wema wetu inatoka kwa network yenu? Wema wetu inatoka kwa network. Na mimi ningeomba kila mtu mwenye anaenda kwa Mama Gift kuwa na kitu hata ya kumpelekea. Don't go for videos uonekane ulikuwa. Just go have something small,
Hiyo kidogo ni msuli.
hiyo kidogo tu.
Haya, Kioi, tuache sasa kuhubiri, tutafute mboka, tutafute unga, tutaralira.
Guys, times three.
Ambia hata times 3.
Anything you send
Guys, lakini tukubaliane hiyo mambo tunaenda ma events.
times three.
Kitu ya kwanza msitikie ingie tribal. Kitu ya pili, don't let politicians take over. Don't let politicians take over. They know they have their way of, you know, politicians are tricky. You may say that they will come and watoe tu na hata kuja, but even if he never came, he got the limelight. Yes, he got the limelight. Please don't. Kwa sababu unajiuliza, are we doing this for them? No. Is he a Gen Z? No. Hata si mababa zetu wangetaka kuchanga but they are not. Hata ama MP wengine wangetaka kuchanga but they are not. Hata hiyo JCM ningeambia tukuje, ningeambia Babu Owino twende na wewe. Babu tuende, au ni youth kama wewe, but no. We don't want anybody taking limelight of what young people have come together to help each other, especially after those motherfucking leaders wamefail.
Again, kuna hii kikundi ambayo nimesikia inaenda Ukambani. Kuna kitu moja nitawaambia. Akina Nes Kenya and the rest. Wacheni, toeni siasa ndani yenu. Guys, 8 people, toeni siasa ndani yenu kwanza.
Eight roses.
Mnataka kuonesha some competition zenye hazina maana.
Eight roses.
Sisi tunakuja kama watu. Personally, as Peter Kioi, I will come. But toeni siasa ndani yenu.
Na tunaenda kama Wakenya, si ati Wakamba.
Kama Wakenya, hatukuji kama Wakamba.
Thank you. Thank you. Cheryl, kwa kina Fake Tizian tutakuja kama TikTokers, not Kalenjins. We will do this. Kwa kina Kaluma tulienda as TikTokers, not Kikuyus. Na nimesema hata mimi ningefanya vibaya sana kama ningekuja hapa siku moja niseme ni Wakikuyu walienda kwa kina Kaluma. It is very wrong. We are going as TikTokers, not as ati sijui nini. Ah!
Roses guys. That is so wrong.
Everybody drop a rose.
Na mkifungua live muongee Kiswahili. Si muongee mnataka tukuje kama Wakenya na mnafungua live mnaongea Kikalenjin, mnaongea Kikamba. Waambie ukweli Githaiga. They open a live stream, you go there una
Na mimi nashangaa, unajua mi some of these things are not forced. Stop sabotaging, because the moment you do this, I wish you came and said tuendeni kwa kina Fake Tizian as Kenyan TikTokers, we will embrace. Twende kwa kina Benja, because mkianza kusema hivyo, Mkikuyu ambaye ako Kikuyu hata ona reason ya kutoka hapo aende kwenye haihitajiki. Mkamba mwenye ako Ukambani hata ona reason ya kukuja Ukuyuni penye haihitajiki. Can we just learn? Can we learn we're just Kenyans na watu wenye tunaenda kusaidia wako na mashida. Hata hawana mashida ya tribe, wako na mashida, wengine ni wagonjwa. Ni kansa inachagua kabila. Ni nani hawanaga kansa? Kabila gani hakunaga kansa? Mutike wana. We will come and everybody will support and everybody will decide. Tuta decide kwenye tunaenda next na next na next. Na tuta decide tutaenda kama TikTokers, not as a kabila. Na mimi ningependa kwanza hawa big TikTokers, tafadhali tusijaribu kupeleka watu wetu. Don't take your followers through the road of our people. Ati they helped their people, let us help our people. Let us not take them through that, because haitaenda mbali. Haitaenda mbali, hatutasaidiana hata more than twice. Hatutaendelea more than once. Tutamalizana hapo hapo. Mtaenda sawa to compete na mimi Githaiga to compete, Kioi naye achukue Masai wake Oloitoktok wa compete, but only once atachoka. But once we come together, guys, you walk alone, you walk very fast, but you'll not walk very far. You walk together, you will go very very far. Last time Githaiga alikuwa, Kioi alikuwa. Next time wanaweza kuwa busy. Sheryl ataenda na Mali Safi ataenda na mwingine ataenda. Next time nao watakuwa busy, Githaiga ataenda na MC Chris na mwingine hivyo. When you're together we have tuko pamoja. Aki please msingie hiyo box. Honestly that one. Hiyo box msingie. Na mimi najua it is not TikTokers who brought it. It is some people who sat down, they formed a group, spoke to each other, then they wakaanza ku get the influencers in TikTok, they told them, then they created a bigger group, then they started now coming to make videos. That one is infiltration. Na hiyo si vizuri. Ni sisi kwa sisi. Sio sisi wa Kikuyu kwa sisi wa Kikuyu. Sio sisi wa Kalenjin kwa sisi wa Kalenjin. Sio sisi wa Masai kwa sisi wa Masai. It is sisi kwa sisi. And every TikToker is a TikToker. I should not even know the type, the tribe of Fake Tizian. Hata sifai kujua ametoka wapi. Nafaa kujua ni TikToker, anaekanga video and I Githaiga na likingi video yake. Na mimi si Mkale na nipostiangi kama Mkale, anapostianga watu wa TikTok. So kama ako na shida, it is responsibility ya watu wa TikTok kumsaidia. Hivyo.
Yeah, sure. Juu hata TikTok nimeanza kuona watu hata wanataka kuanza kusaidiana hapa, kusaidiana kwa platform based on ukabila ama nakujua ama nini. Do you know, Githaiga, there is something I have come to learn. I always make sure I have one lesson in this TikTok per day. I've come to learn that even these people, gifters that are gifting us, if this
Times 3. Kwani umehang?
Guys, times 3. I've just received that message. So I've come to learn that even these people that are gifting us need to be shown love. The rich also cry. They may not be suffering on about money. Maybe they have mental torture.
Maybe sometimes they need to be talked to. Unaona tu mtu anakugift na anaenda, unafikiria huyu ni odogu, sawa, ameenda. Labda ameenda kulala stress au ameenda kukunywa stress. Even the rich cry. Let us have even equality in this platform.
Sasa utawagift wakiwa Amerika.
Si kwa gift, si lazima wa gift, but I'm just saying let us have equality in this platform.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.